Mimi ni Joel Bashange ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Tanzania Bara, na ni mmoja kati wale wadau watatu wa tetezi wa demokrasia ambao tumefungua kesi Mahakama Kuu kupinga mswada huu wa sheria ili usipitishwe kuwa sheria ambayo itakuwa ni kandamizi. Sasa tumechukua uzoefu, mimi nimeshiriki kama mdau, lakini na uzoefu mkubwa kutokana na kesi nyingi ambazo tunazo Mahakama Kuu dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na taasisi zake. Sasa uzoefu ule umenifanya sasa, baada ya kuwa nimeshiriki kwa muda mrefu kuona jinsi mahakama inavyofanya kazi, nikavutiwa kwamba mahakama hata katika swala hii itatenda haki. Na kama mlivyoona tayari mahakama imetoa likizo, imekuja kusikiliza. Sasa kwamba tuna kesi nyingine zinazoendelea mahakamani, hiyo ni swala la taasisi kama chama. Lakini katika kesi hii nimeingia mimi kama mimi kama Mtanzania raia mtetezi wa demokrasia. Basi.
Lakini Bashange, tumeona kwamba nyinyi kama chama cha wananchi CUF mmeingia pia tena moja kwa moja katika vile vyama ambavyo vinaungana kwa ajili ya huu mswada.
Sasa vile naam.
Sema kwamba mmeungana, yale wewe kwenye hii kesi umeenda wewe kama wewe, hauhisi kwamba unakosea kwamba umeenda wewe kama wewe, lakini tayari tunaona kwamba kuna bendera za vyama ambavyo tayari vinapepea kwa ajili ya hili swala.
Sisi tumeomba kufanyia presi hapa mahali, lakini si kwamba vyama ndio vimepeleka kesi. Sheria na ambayo tumepelekea shauri hili ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu ibara ya 26 pamoja na sheria kifungu namba 4 cha sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu. Hivi vifungu vinaruhusu mtu yeyote raia wa Tanzania kufungua shauri anapoona haki ambazo zimeunganishwa katika katiba katika ibara ya 12 mpaka 29 zimevunjwa, akugundua sasa anagundua ama zinavunjwa sasa hivi ama zinaelekea kuvunjwa, basi raia yeyote anaweza kwenda. Kwa hiyo tumezingatia sheria, nimekwenda kama raia. Hizi habari za kwamba vyama vitakwenda, vikienda kama vyama vitaenda kwa utaratibu wake, lakini sasa nimekimbia mbele kama raia wa Tanzania. Ndio umesema tuungwe mkono na wadau wengine wote, wanahabari, wafanyakazi, kwa sababu huu mswada ukipita hautaumiza hivyo vyama ambavyo vimeungana, utaumiza nchi nzima. Kwa hiyo demokrasia itakuwa imekufa kabisa katika nchi hii.
Okay. Kuanzia tarehe 15 kuelekea mbele tunategemea kwamba hukumu itaanza kutoka ya chama cha wananchi CUF kupitia kwenye kesi mbalimbali. Sasa endapo hukumu itatoka, kwa sababu hukumu hii inategemea kwamba aidha Maalim Seif Sharif Hamad atakuwa ndiye mshindi katika hizo kesi ambazo mlizokuwa nazo, aidha atakuwa Profesa Ibrahim Lipumba. Endapo profesa atapewa nafasi ya yeye kukiendesha chama, tutegemee nyinyi hamtakuwepo katika swala hili zima, au kwamba tutegemee mengineyo?
Swala la mahakama ni mchakato.
Okay.
Hatua ya mwanzo ni hiyo ambayo tunategemea kuanzia tarehe 15 na tarehe 18 mwezi wa pili. Lakini inayotoa hukumu hiyo ni Mahakama Kuu. Bado kuna mahakama ya rufaa. Baada kuna taarifa nyingine za kuomba revision. Baada ya kuna taratibu za kuweza kuomba mahakama ikaweka hiyo hukumu pembeni ikaenda. Kwa hiyo chama kama chama hakiwezi kufa kwa hukumu itakayotoka kesho kutwa.
Kwa tutegemee kwamba baada ya hukumu kutoka, aidha kama watapewa profesa, tutegemee kwamba kuna rufaa ambayo inaweza ikakatwa ili kesi zingine ziendelee.
Inawezekana. Labda nikupe mfano halisi. Juzi chama cha DP ni kitu kilicho wazi. Sisi Nyahoza ameshiriki, wamewezesha watu wakafanya uchaguzi bila kumshirikisha mwenyekiti wala viongozi halali wa chama. Tena wameenda kujificha Mvomero wakafanya huko kazi. DP bado ipo, kwa sababu DP kama sisi ina kesi mahakamani inayomshtaki msajili wa vyama vya siasa. Yeye ametaka namna kupreempt ile kesi ni kuwaondoa wale viongozi halali. Anawaondoaje? Mchakato bado unaendelea. Kwa hiyo mchakato wa mahakama utaendelea, na sisi kwanza tuna imani kubwa kwamba hoja tulizoziwasilisha bungeni zinatupa ushindi usiopepesa macho. Kwa hiyo hatuna shida.
Watanzania kama Watanzania wanaamini nyinyi ambaye tunaangalia sasa hivi, haijalishi kwa kesi ambazo zinazoendelea, haijalishi chochote ambacho kinachoonekana sasa hivi, wengi wanaamini kwamba nyinyi ni wapinzani, na tumemsikia Zitto Kabwe pale akizungumza kwamba endapo mswada huu utaenda bungeni na utapitishwa, basi utakuwa una madhara makubwa, kwa sababu bunge la Jamhuri ya Muungano wabunge wengi ni CCM. Kwa hiyo kutakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwamba wabunge wa CCM wataupitisha huu mswada. Sasa nilikuwa nataka nifahamu kule bungeni tunaona sasa hivi kwa upande wa chama chenu nazungumza, kuna wabunge ambao wanamsupport Profesa Lipumba, kuna wabunge ambao wanamsupport Maalim. Kupitia swala hili ambalo sasa hivi linaonekana kwamba lina madhara kubwa kwa nyinyi kama wapinzani, hamkuona haja ya kuweka zile tofauti zenu pembeni, sasa muamue kuungana kwa ajili ya huu mswada?
Bunge kama bunge linapofanya kazi, alifanyi kazi kama vyama, nafanya kazi kama taasisi. Kwa hiyo ndio fanya kama taasisi.
Okay, nazungumzia kwenye mswada.
Kwa hiyo mswada huu hautapitishwa na wabunge wa chama fulani, itapitishwa kwa wingi wa kura. Sasa ukichukulia wapinzani wote, hata kama tungeondoa tofauti zetu, Ni wachache kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunasema mswada huu uwezekano wa kupita si kwa sababu ya sintofahamu ya vyama, utapita kwa sababu wabunge wengi ni CCM. Kwa hiyo kwa wingi wa kura hata ikizidi moja mswada unapita. Huu mswada hauna masharti yaliyomo kwenye ibara ya 98 kwamba lazima upate theluthi mbili. Hapana. Huu unapita kwa wingi wa kura. Na kwa kawaida spika anauliza wanaosema ndio, wanaosema hapana. Waliosema ndio wameshinda, hata kama hawakushinda basi imepita. Kwa hiyo pale tofauti za vyama vipo. Swala pale ni wengi wape, na spika ndiye anaamua wengi ni nini. Kwa hiyo pale hakuna hili swala kabisa. Swala tunalo, ndio maana sisi tumeamua kwenda mahakamani tukijua hilo linaweza likajitokeza. Lakini hata kama itapitishwa kwa mfano, bado nafasi sasa ipo ya kwenda kupinga sheria yenyewe. Bado nafasi iko wazi.
Kikao mlichokaa Zanzibar juzi kati ambacho kimeandaliwa na upande wa CF ambaye ni Maalim pia Seif Sharif Hamad, kuna tetesi ambazo ziliibuka kwamba katika kile kikao vitu ambavyo mmevijadili pia ni moja kwamba Maalim Seif Sharif Hamad chochote ambacho kitachotokea basi tutarajia atakuwa anakwenda ACT. Nataka kupata taarifa kutoka kwako kama naibu katibu mkuu wa bara.
Ni upotoshwaji, na mimi nimeona kwenye vyombo vya habari. Bahati nzuri mimi nilishiriki kwenye kile kikao. Hakuna jambo lolote lililojadiliwa kuhusu swala hilo. Tulipata hatujadili CUF, tulikuwa tunajadili mustakabali wa taifa na mmomonyoko wa demokrasia unavyofanywa na serikali ya awamu tano. Kwa hiyo tukapanga mikakati kama vyama na tuomba ushirikiano wa Tanzania wote namna ya kupambana na mdororo wa demokrasia. Pale tulikuwa hatujadili CUF, hatujadili CCM, hatujadili NC, hapana. Kwa hiyo pale hoja ilikuwa ni nyingine kabisa. Kwa hiyo wale watu kwa hoja zao na kutaka kupotesha umma ndio walikwendea hicho.
Okay.
Lakini haikuwa hiyo.
Bashange, tumeona kwamba hii si mara ya kwanza kwamba Maalim anaambiwa sasa hivi anataka kwenda ACT, lakini tumeona kipindi kile Maalim anataka kwenda Chadema. Unahisi kwa nini haya yanatokea sasa?
Labda nikuulize wewe na Watanzania. Mara ya kwanza walisema Maalim anaenda Chadema, tukanyamaza. Mara ya pili wamesema anaenda NCCR, tumenyamaza. Juzi wameibuka na ACT. Sasa hebu tuache waendelee mpaka watakapomalizia wao. Sisi hatuhusiki na hilo jambo.
Neno lolote zuri kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Watanzania nawaambia jamani, nchi yetu imeingia katika mdodoro wa kidemokrasia ambao ukiachiwa uendelee hivi hivi, nchi yetu itaathirika kiuchumi kama nchi, lakini uchumi wa kila mtu Mtanzania mmoja mmoja utaathirika, lakini maslahi na haki za Watanzania zitapotea. Kwa hiyo naomba kwa Watanzania wote tunapoanza mwaka huu wa 2019 tushikamane, tuungane, tuondoe tofauti zetu za itikadi, za kisiasa, za asasi zetu, tupambane kurejesha mfumo wa demokrasia ambao ni kwa mujibu wa katiba ambayo inasema pasipo demokrasia vyama vingi hakuna maendeleo. Kwa hiyo tushikamane kuitetea nchi yetu iingie kwenye mstari ambao ni mstari ulionyoka wa kuleta maendeleo kwa Watanzania wote.
Bashange, kuelekea uchaguzi wa 2020 tutarajie CUF ile ya zamani ambayo tulikuwa tunaiona ina nguvu zaidi, CUF ambayo iliweza kufanya mambo mengi kwa nyuma.
Sio utarajie ile CUF ya zamani, utarajie CUF mpya yenye kasi, yenye nguvu, yenye kila aina ya ushindani ambao ni kwenda kuchukua nchi. Asante sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.